Alafu hujatoa mwezi uliopita umeme.
Wewe unazungumzia hela umeme, mimi hela umeme nishatoa wanangu. Kwani juzi ile si uliniona na karatasi cha umeme ndugu yangu?
Ah. Yaani kila siku story ndio hizo hizo, vikaratasi tu vya umeme, vikaratasi tu. Umeme toa hela tukanunue umeme.
Yaani mimi nitoe hela yangu nikupe wewe?
Sasa kumbe nini?
Kwani mimi umeme unaponunuliwa sipajui?
Oh, hebu acheni kelele wanangu
Ah.
Wewe vipi, mbona unataka kuniyeyusha mwanangu nyie?
kwanza, masuala ya umeme ya wanawake.
Hamna, tunauana tatizo.
Sisi
Tunauana nini sasa?
Ah.
umesikia masuala ya umeme yana
Baby.
Oi. Oi wanangu. Mimi baadaye naona kikao chenu cha umeme hataki nihusu. Sasa baridi.
Yaani mimi nimekusubiria tu naona sawa.
La.
Wa fresh wanangu.
Haya bwana, poa.
Endeleeni na kikao.
Haina noma.
Umesikia mwanangu? Yaani huyu jamaa huyu miaka 30 namuita.
Nakubali.
Umeshansoma. Sababu hizi itikadi za kutembea tembea na wanafunzi nampoteza.
Yeah. Eh. Alafu mimi shamchana sana unajua. Umeelewa? Shamchana sana kwa sababu kuna mwanafunzi achana huyu, kuna mwingine yule wa kwanza yule. Kama unamjua mfupi mfupi hivi.
Mimi sinampata babu anataka atubadilishia kama nguo hapa.
Ehe. Sasa hivi tena anamchukua huyu. Umeelewa? Kwa hiyo yani kila mwanafunzi yeye kwake anakula. Kila mwanafunzi anakula, kila mwanafunzi anakula.
Asijue nachokiona nini hapo mzee?
Eh.
Mchuma janga mwachale na kwao. Kwa mtu ambapo ukimwambia vipi kama kuelewi unampiga chini.
Unaachana naye.
Sababu anachokitafuta atakipata.
Ah, mwangu hapo jela. Sikufichi.
Yaani ndio iko hivyo. Sababu haiwezekani wewe haiwezekani kila siku hapa sisi tuletea wanawake.
Sikufichi. Jela, yani jela live.
Alafu wanawake wenyewe sio wale kusema labda ni wale ambao watafutaji, wanafunzi.
Eh.
Wanafunzi sheo sawa huko.
Alafu kingine na uniform. Wanakuja na uniform kabisa, wanaingia ndani na uniform, wanatoka na uniform. Wanategemea nini? Wazani hata sisi inakuja siku hapa kinakuja kunuka hivi hivi hivi, sisi wenyewe hatuchukuliwi hapa. Yaani kama wanakuja hivyo alafu mzazi wa mwanafunzi anakuja anamkuta alipokuja kama hivyo kasimama hapo. Anatukuta na sisi tupo hapo. Sitaonekana wote letu moja.
Letu moja. Sasa cha msingi cha kufanya, sisi chaongea naye sana, si hatuelewi.
Eh. Eh.
Sisi tunamchomeshea pila tunaachana naye.
Ah.
Yaani tusikae kila siku tunamdiscuss mtu mmoja. Kodi zinatusumbua hapa.
Umeme shida.
Masuala ya maji yanatusumbua, afu yeye mwenyewe pia atusumbue au ya kwake.
Tatizo tamaa, jamaa na tamaa sana.
Tamaa kujiendekeza babu.
Ah.
Hizo sio tamaa za kujiendekeza. Sababu mtoto wa kiume wewe unaonekana kabisa wewe ni raia. Alafu wewe raia mwananchi ukatembea na mwanafunzi.
Eh.
Japokuwa naye ni mwananchi lakini tayari ni mwanafunzi.
Au yeye ajifanya mwalimu. Atakuwa ajifanya mwalimu basi aifanya kama anafundisha kule. Maana ukipenda sana wanafunzi, sio je walimu muda wote anakaa na wanafunzi. Na yeye basi atakuwa anajifanya mwalimu.
Yeye ana act. Sasa anatumia mbinu gani?
Yaani nimechoka.
Kwani
Nimeenjoy tu leo.
mimi najua umechoka hujaenjoy, kumbe umeenjoy.
Nimeenjoy.
Unajua kwa nini napenda? Napenda wewe nikikuhitaji kwa wakati na kupata kwa wakati. Yaani kama usomi yani. Yaani unajua isingekuwa shule, yaani ungekuwa hapa hapo. Wazazi wako wangekutafuta, alafu siku nitakuja kufanya makusudi kweli. Na kuweka wiki nzima ni ndani tu utoki.
Ungekubali kuniweka ndani wakati mimi mwanafunzi.
Si unajua tena mapenzi yana jeuri.
Afu baby nimekumbuka, sina nikwambie. Yaani kila siku nikijaga hapa au yani kuna watu hivi naona nakutaga nje wapangaji wenzio wamekaa hivi, yani wana macho ya husda hivi, kwa nini usitafute hela tu tunaenda gesti?
Yani kuhusu hapa. Alafu mimi ujue hapa nyumbani hapa wapangaji wenzangu wananijua mimi mkorofi. Kwanza siongeagi na watu. Labda huenda tu ananionea wivu kwa sababu nini wewe bibi wangu wewe mkali ujue.
Bwana baby, lakini hapo wazo langu ni nzuri, tafuta tu hela tu tunaenda gesti hapa bwana, watu wana macho ya kichawi, mimi sipendi.
Yaani mimi niharibu hela yangu wakati chumba changu ninacho nalipa kodi. Ni hapa hapa tunabanana. Sikiza nikwambie, wewe inabidi unisikilize mimi. Mimi bwana masuala ya guest nini na wewe uende na nguo za shule guest wapi na wapi. Hapa hapa nyumbani tu.
Lakini baby, shida watu, yani watu macho yao wanavyoniangalia hivi, mimi sipendi.
Ah, usio ugomvi sasa.
Mimi sipendi bwana.
Ngoja nikwambie usio ugomvi. Mimi nimekwambiaje? Yaani kuhusu hilo. Kwanza ukiondoka leo nitatimba biti hapa. Yaani ukipita unakuwa wakikuona tu wanaingia wenyewe ndani, unapita kibwete.
Kila siku unasema hivyo hivyo, nakwambia unasema hivyo hivyo kila siku.
Ah, kuna wengine
Nashangaa kila nikija hapo nawakuta hapo wamekaa wananikodolea tu macho hivi.
au
Wananitiming, akija huyo, wanaanza kuniangalia. Mwanangu mimi siwezi. Yaani nimechoka tu, tafuta tu hela tu tunaenda gesti.
nisikize basi, usio ugomvi. Yaani ninachotaka kuambia usio ugomvi. Mimi hao nitawaambia, yaani wakikuona wenyewe wanaingia ndani. Kwa sababu mimi sitaki unafiki, mambo yao usifuatilie, kwa nini wafuatilie mambo yangu? Alafu sasa baby ujue nikwambie kitu.
Ukitaka kufanya kitu ufanikiwe kwenye maisha, usiwaangalie sana watu. We angalia jambo lako linaenda, angalia sema mapenzi yetu yanasonga, ndio hicho kitu ambacho unatakiwa. Nikikuletea chips ndani, tukija na chips zetu tunakula huku ndani. Tukija na mishikaki tunakula huku ndani. Sasa wewe hofu ya nini eh?
Ah, nifurahisha baby.
Umenielewa? Yaani wewe usiangalie hawa majirani wanakuwa noko. Wao Waswahili tu, ningekuwa na hela nyingi za kupanga ningepanga Masaki, yani kule hawana usumbufu.
Ungepanga gorofa kabisa tu nafasi.
Gorofa kabisa, watu wakikuangalia na kuangalia hivi kama mtu anakula tambi. Eh?
Sasa ngoja mimi niwahi nyumbani maana nimekaa sana leo hapa.
Basi
Mama Pete sasa ananitafuta huko. Mtoto mbona arudi mpaka saa hizi?
kumbe wewe unatimiza majukumu ya ndoa huko.
Umeandoa. Jipange tu kufunga. Miaka 30 jela.
Wewe baby utanifunga. Tuache.
Ha, unaonaje mimi mwanafunzi?
Oh. Niambie.
Ah, afu baby nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena?
Vitu vyangu vya shule vimemisi.
Chama.
Viatu vyangu vya shule vinanibana kama ni vya vitu vyeusi. Una hata leo sijavaa viatu vyeusi.
Alafu sikia nikwambie. Wewe nishakukatazaga tukiwa ndani vitu vyetu vyote tumalizie ndani. Sasa wewe unakuja unanidhalilisha au sio?
Sasa nilisahau jamani.
Haya, haina shida. Kila kitu nitakiweka sawa. Si umesema viatu na nini?
Makaunta haya matatu.
Matatu. Haina shida, limeisha hilo. Limepita.
Bye.
Jitahidi. Ah, poa. Ah.
Danyaso. Danyaso.
Abe.
Toka basi.
Wewe naye? Karibu.
Asante. Maana uko ndani tu yanakupita mengi huku nje.
Twende basi ndani.
Ah, mimi bwana sitaki hata kuingia ndani. Nataka tuongelee hapa hapa tumalize. Maana yamenikaa hapa.
Nini tena?
Sio mpangaji mwenzetu. Maana kila siku yeye mpya, akitoa blue anaikawa orange, akitoa orange anaitoa zambarau. Mimi binafsi kusema kweli nimemchoka.
Sasa sikia nikwambie. Mtu kapanga chumba, ana maisha yake na amepanga chumba kwa hela zake. Nyinyi kinauma nini?
Danyaso. Hivi jamani wanavyofanywa vile vibinti vidogodogo vinakataa saa hizi kusoma, vinaletwa hapa vinavyobadilishwa, wewe unalizika navyo? Mimi kusema kweli sijalizika navyo. Ili swala nitalifikisha mpaka kwenye ngazi ya sheria kama utakuwa ushirikiane na mimi. Mimi nimejitoa na nataka ule tumkomeshe. Mimi kwanza anachoniuzi ule mishati yake anaovaa kama mwizi wa kuku. Ah, mimi bwana namchukia bwana.
Sikia nikwambie shoga yangu. Mimi sio kwamba nashindwa kumwambia au kumuuliza kwa hicho anachokifanya. Ila nitaanzaje? Yule ni mtoto wa kiume. Anafanya anachokijua kwa sababu na yeye ni mpangaji mwenzetu. Sawa, kapanga chumba kwa hela yake. Ili swala mimi nadhani tungemwachia mwenye nyumba. Sisi wote wapangaji, ndugu yangu.
Siku hizi kauli ya kusema kuachia wenye nyumba kila kitu limepitwa na wakati. Sasa hivi sisi wenyewe wapangaji inatakiwa tujitoe. Tunapoona kuna tatizo tunakaa chini tunalisimamia na linaenda sawa. Leo atatoka kwa ile vibinti, kesho atakuja kwangu, kesho kutwa kwako. Utalizika kutuzalilisha. Yule anaizalilisha jamii ya wanawake. Mbona achukue wanaume wenzie?
Ni kweli, lakini unachosema. Basi cha msingi mimi nachoona tungeenda kwa mjumbe.
Sasa hapo point. Sasa ngoja na mimi niende nyumbani nikajiandae, nitakupitia hapo.
Basi wewe jiandae, ngoja nimalizie kumvalisha mtoto afu twende. Atakoma na atajuta.
Atatukoma.
Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii. Msidanganywe inauza chipsi na makundi ya talii. Msidanganywe, msikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza.
Binti njoo. Samani.
Mwanasheria. Amka binti, soma kwanza. Wewe ni waziri. Amka binti, soma kwanza. Tena ni mwalimu.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Mimi nimekuita. Maanake mimi hapa nakuuliza kama mamako, kama anti yako. Nimekuita kwa sababu nakuonea huruma. Wewe bado mdogo sana. Hivi, dada nikuulize swali. Wewe unasoma form ngapi?
Form 5.
Wazazi wako wanajua hichi unachokifanya? Hawajui. Unategemea nini katika maisha yako? Huyu anakuharibia maisha. Huyu anakupotosha. Na sio wewe tu. Yaani watoto wanaoingizwa hapa wanafunzi wenzio ni wengi. Hivi unajisikiaje? Unadhani anakupenda? Kwani wanamfahamu? Nakuonea huruma. Ila nataka nikupe onyo. Nikikuona tena humu ndani, hata wewe tutakuweka ndani. Ili babako na mamako wajue tabia ambayo unaifanya. Umeelewa? Sitarudia kuongea na wewe. Ila nitaongea kama mzazi wako. Ukiniona tena nakuja kugonga pale, nikikuona humu ndani, wewe nitakupeleka wewe polisi kwanza. Unaweza ukaenda.
Sisi wanawake mlikuwa mnasema sio vichwa, ndio mjue sasa.
Msisifiwe na nyinyi.
Wazee ulipata.
Habari zenu? Nakwaje mwanangu?
Kama kawa.
Fresh.
Naona utawala.
Utawala mwanangu. Nyumbani kama Ulaya.
Si nimetoka kuongea sasa hivi hapa. Hayo sasa kumekucha.
Msikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza. Mwanasheria. Amka binti, soma kwanza. Wewe ni waziri.
Mtoto mbaya wewe. Ina maana ulikuwa hujui kama Mtenya mtu wangu.
Sasa bwana nilipokuona maana nilikuwa nakutafuta kweli, nilikuwa nasikia skendo zako lakini nilikuwa sijakupatia muda. Sasa umejileta mwenyewe kwenye anga zangu kwenye anga zangu. Unataka hiyo pepe?
Huna haya wala hujui vibaya. Ina maana ulikuwa hujui kama Mtenya mtu wangu. Ulikuwa hujui.
Eti Mtenya mtu wangu, kwa taarifa yako Mtenya ananipenda mimi, wewe uko unashoboka shoboka tu kila siku na kuna mtu anajipitisha pitisha. Nikasema yani mtoto huyu atakuja kwenye anga zangu.
Pole.
Sasa umekuja mwenyewe.
Pole dada, pole.
Sijakuita wala nini kwa taarifa yako. Pole hiyo nakupa wewe mwenyewe, usinipe mimi. Upo?
Tena upoe haswa. Kwa taarifa yako Mtenya ameniambia atanioa. Hapa ulipo ufai kwa mafuta ya nazi wala mafuta ya kula. Upo upo tu.
Eti Mtenya ataoa, wakoleta kwa wewe. Wakoleta kwa wewe. Ah, ako una nini? Una nini? Kwa kipi hasa kipi kitakachomvutia kwa wewe? Una lolote?
Tena nikuambieje? Tena sio nikuangalia kiruga cha kwetu, geke mwanike jiro lake sana wigwa. Hey. Aha.
Dada, chochoongea sio. Ume wrong number, upo? Upo? Sasa unachokitafuta kwangu utakipata. Ndio ninakwambia unachokitafuta utakipata.
Yaani ngoja subiri nikuambie.
Sitaki kuachana naye, nitakuonyesha.
Sikiliza. Yaani geke okuispina olisuya geke.
Nisikilize nini? Mwenyewe usinitukane tena, uishie hapo hapo, mwangalie kwanza. Nyo, kimepindiana hata kieleweki, miguu imekalia kushoto imekaa Tena usipotena naye nitakukomesha nakwambia, mwangalie kwanza. Mfupi kapilitoni.
Ulivyoona mtumiwa wetu ni huyu hapa, lakini ndio hivyo, yani masuala yake ni ujeuri. Humu ndani ukimwambia hivi anakunyali, anafanya nini? Na hilo swala sio la kwangu mimi peke yangu, kila mtu analiona. Na tumeamua kulifikisha kwako ili kupata msaada.
Heka heka ni hizo tu.
Yaani mjumbe, kama ningekuwa mchawi huyu kaka ningemuua. Kwa sababu anachowafanyia wanafunzi mimi kinaniuma kama mzazi. Yaani naumia na tabia mbovu.
Alafu ukimwangalia anatia huruma kama sio mkosaji vile.
Kaka sura ndogo basi, kapilitoni ile imeloa maji.
Sura imepoa. Muone kofia lake lile.
Nani mjumbe? Mimi naona tu ifike hatua tuheshimiane. Kwa sababu hawa ndugu zangu tunaishi nao vizuri, mimi nawaheshimu, lakini naona wanashindwa kuheshimu maisha yangu. Mimi maisha yao naheshimu vizuri. Kuna watu wanakuja humu ndani wamelewa, lakini sijawahi kuja kwako mjumbe niseme wananikalaisha au wananifanyaje. Nimenyamaza. Ila jambo langu mimi wanaishikia kidedea. Inakuja mjumbe hiyo?
Kwa babu kausha, kuna masuala ya kuto kuingilia, sio masuala ya kutembea na wanafunzi.
Kwanza
Una maana kesho kesho kutwa pia limekuja hapa, sote tunaona wakosaji.
Kwanza tumeongelea ulevi, tumeongelea ulevi.
Ukitembea na mwanafunzi ni kama tunafuta bangi wote. Hilo si tatizo.
Mbona makundi
Au usizingue.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
ameongelea ulevi hapo sawa.
Ulevi ni starehe, lakini unachokifanya si hakika kwenye starehe, kwenye jamii.
Starehe ya mtu.
Hatukuzungumzia ulevi, hata ungekuwa unatembea uchi tungekuacha.
Mara wanafunzi, mara mwisho wa siku
Ila tunachozu
Sawa.
mara pap mimba haya.
Mjumbe, sikia nikwambie.
Ndio.
Yaani hata kama ingekuwa ni wewe, mtoto wako anachofanyiwa lazima roho ingeuma.
Kabisa.
Na sisi tuko hapa kwa sababu roho inatuuma. Sisi wenyewe tuna watoto, tena tuna watoto wa kike.
Kwani ngoja, kwani
Kwa nini anabadi nyamaza, usiongee
Kaka,
wewe
mkubwa, naongea na mwenye
Oa kausha
kaka, hebu ngoja.
kofia
babu.
ngoja nijitetee.
mkome.
Subiri, subiri.
Kwani wewe mara ngapi unakuja na vijana hapa tuongei mama, unakuja
We tena vijana ambaye
Subiri kaka.
na vijana tuongei jamani.
hawasomi. Wewe unaenda kuchukua wanafunzi, umekosa walika lako.
Sawa, mimi nimewaeleweni. Kiukweli narudi kwako kaka. Kwa hiki kitendo ulichokifanya hakistahili kabisa, ni umekosea kabisa. Yaani kisha hata hivyo washukuru tu hao wapangaji wako ni watu wenye busara.
Hivyo hivyo mjumbe.
Lakini wangekuwa wameshakupeleka kituoni.
Mkanye kabisa.
Kutembea na mwanafunzi tena wanaonekana kabisa dhahiri na nguo zao za shule.
tena mjumbe kwa kuhakikishia, umeona hii?
Tena mdao alikuwa mwanafunzi alikuwa anatoka darasani.
Nimempiga pale kwenye kona akiwa anatoka naye.
Tume subhanallah.
Umemwona?
Umeona sasa? Hiki unachokifanya ni kweli unakosea.
Umeona? Umeona?
Yaani kisheria kabisa, hawa tu ndugu
Naweza kupeleka kokote.
Maana ushahidi wote upo kwenye simu.
zako, manake kuishi nyumba moja ni kama sawasawa na ndugu yako. Wamefanya busara na hekima, lakini la sivyo, kwa sababu wanajua muda wako wa kumuingiza mwanafunzi, wana uwezo wa kuja na polisi na ukakamatwa. Lakini mpaka wameamua kuniita mimi, na maana wanafanya jambo lifanyeje liishe. Kwa hivyo sasa,
Mjumbe usimsemee liishe jamani, tumpeleke polisi tusimpeleke?
Aende polisi.
hapana,
Yeye mwenyewe ana uwezo wa kutubu, unamsemea wewe?
Peleke polisi.
Miaka 30 sio mingi.
hapana,
Ah.
Mingi
hapana.
Yaani hapo huyu
tena sio mingi
Mjumbe,
mguu wetu
mdogo.
wewe ni
Mwenyewe kama
mguu wake
mtu wa
anaweza kutubu
polisi.
serikali.
anaweza kutubu. Yeye mwenyewe ongea, unamuongelea wewe.
Wewe ni mtu wa serikali mjumbe. Afu wewe unasimamia vitongoji vingi.
Ndio.
Umeelewa? Hivi wewe unavyofikiria unaona ni sahihi huyu mtu kuingiza wanafunzi ndani?
Sio sahihi kabisa, ni kosa la jinai kabisa.
Akiwapa mimba, wazazi wao wakija wakistuka kwamba mtaa wako hapa kuna wanafunzi wanaingia, itakuwaje?
Ni
Lawama si utapata wewe mjumbe?
ndio
Tena mjumbe, mimi nilikuwa nataka nikwambie, sasa hivi sisi wenyewe mama humu ndani wote tunaogopa hata kuachia watoto wetu wa kike wakicheza hapa. Tunahisi kama anaweza akawabaka huyu.
sasa, lakini
Mimi nifikie na
Unaweza ukawabaka usibishe.
kwa mpole, kwa
huo
Tulie,
mpole,
Maana babu umeweza
kusingiziana.
kwa
kuingiza wanafunzi na
Ndio.
mpole kaka, kwa mpole,
wengine.
tulia.
Sasa mjumbe mambo mengine wanazingizia. Mimi nibaki watoto, nibaki mimi nibaki
Unaweza ukawabaka.
kwa
Utaweza.
watoto mimi.
sababu
We tena samahani, mtoto wangu mimi hawezi kukaa karibu na tena ukome.
dada.
We tena ishia hapo hapo. Njoo kae huko.
Kwa hiyo sasa hapa mimi nachoona, kwa kuwa jambo hili mmeamua kunifikishia mimi mjumbe, twende kwa hekima na busara kama mlivyoamua kufanya.
Hivyo hivyo.
Huyu ni mpangaji mwenzenu, jambo lolote linalotokea nyie ndo mnajua humu ndani, kwa kuwa mimi siishi humu. Alafu tuchukulie kwamba labda huyu ni mdogo wako, ni kaka yako, kiungwana kabisa, kibusara. Hebu tumpe onyo.
Anachofanya huu ni too much.
Hapana, tumpe onyo kwa mara ya kwanza.
Anachofanya ni too much, sio kumpa onyo, huu ni kumpeleka kwa sababu si tushamwambia sana.
Yaani utakapo sasa, mimi naomba iwe hivi.
Mjumbe unatukosea.
Hapana, mimi naomba tu iwe hivi.
Mjumbe unatukosea.
Tufanye tu kibusara kama tulivyofanya. Maanake mngekuwa mmeamua kuchukua sheria mkononi, nadhani saa hizi huyu kaka yuko ndani. Si ndio? Lakini mpaka mmeamua kuniita mimi, tufanyeni kibusara kitu kimoja.
Mjumbe.
Tumpe onyo kwa mara ya kwanza. Mshanielewa eh? Endapo tutaona anaingiza mwanafunzi, tutachukua sheria mkononi.
Sasa hapo mjumbe sio sisi kumpa onyo.
Mjumbe, sikia nikwambie, mjumbe unatukosea. Sisi tunachotaka kwako, tunaomba barua huyu tumpeleke ndani.
Yaani ina maana sisi tuwe walinzi, tuwe tunakaa tunamlinda au vipi?
Kama vile mnavyokwani huyu anakuwa anaingizaga usiku, anamfichaga.
Sisi sikiliza mjumbe, sikiliza mjumbe, sisi walinzi hapa, umeelewa?
Sasa anaingiza live, watu mnaona.
Si kila mtu ana mishemishe zake. Hatuwezi tukakaa tukanamsubiri mtu aje aingize mwanafunzi, sisi tufanye nini? Huu cha msingi kama tayari ashaharibu na tushampa sana onyo, Vipi tuondoke naye jamani?
Sawa, sikilizeni ndugu zangu, nisikilizeni.
Hapana, hapana, tumsamehe.
Sikiza mama mjumbe, nisikilize mimi.
Ndio.
Mimi ndio nilokuwa haso sana wa hili swala, si ndivyo?
Ndio.
Na wewe mjumbe, nashangaa hili swala unamtetea sana huyu. Au kuna rushwa ndugu yetu umekula?
Na sio kula au kuna kitu ndani yake.
Kwa sababu mwenyewe ongei jamani.
Kuna kitu ndani yake.
Hapana.
Sema vizuri mjumbe.
Kiukweli sina, labda tumsikilize naye mwenyewe anachokisema. Anakiri?
Anachokisema nini wakati vitu anavifanya hivyo?
Tumsikilize anakiri kosa, anakiri. Sisi tumefanya makosa mangapi?
Sasa wewe tu ndo ambaye hujui mjumbe.
Na hilo pia kosa. Sisi tumefanya makosa ngapi?
Ina maana
Hujawahi kutoa mimba?
Alikuwa mkono kweli huyu.
Hujawahi kutoa mimba? Pia ni kosa.
Kutoa mimba haihusiani na kutembea na wanafunzi.
Hiyo pia ni dhambi. Hiyo pia ni dhambi. Umeshanielewa? Hiyo pia ni dhambi.
mjumbe
Kwa hiyo
Samahani mjumbe.
unakosea
Mjumbe naomba
tumsubirie
kabisa, ni mjumbe.
niruhusu niongee.
Unaenda tofauti, tofauti.
Mjumbe naomba niruhusu niongee. Kutoa mimba sio sawa na swala la kumharibia mwenzie masomo au maisha. Yule mtoto anatafuta maisha yake.
Ya.
Kwa nini yeye aende akatembea na wanafunzi?
Hivyo hivyo.
Ina maana wanawake wengine waone kama anatembea na wanawake ambao hawasomi, aingize hata dunia nzima, lakini sio wanafunzi. Hili swala tutalivalia njuga mpaka polisi.
mimi sijalikatalia hilo swala.
Mjumbe. Mjumbe.
Naomba nisikilize kwanza. Mimi sijalikatalia wala simtetei, mimi hata kumjua simjui. Hata shilingi 100 yake mimi sijawahi kula. Ila kwa kuwa jambo mmeamua kunifikia, kwa sababu mngeamua kufanya pia mngeweza kufanya hata kwenda polisi, mkaja mkamuingiza hata kwa sababu mnajua huyu ameingiza mwanamke, mnaweza kupiga hata simu polisi akaja akakamatwa. Lakini mmeamua kuniita mimi kama mjumbe. Mjumbe pia sana, mjumbe wa nyumba kumi si anaitwaga kusikiliza kesi za watu.
Ah, basi amua wewe basi tufanye nini?
Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwanza mwenyewe akili kwamba ni kweli hili ni kosa ambalo amefanya, kwa sababu unaweza ukasema mtu tumsamehe, lakini mwenyewe hajajua kosa, hajakiri. Tunachotaka kupaswa kujua hapa kwamba kaka, hiki unachokifanya ni kinyume na sheria. Naomba nikupe onyo, mimi kama mjumbe nikishirikiana na wao wapangaji wenzio, naomba swala hili lisijirudie. Mbona kuna wanawake kibao lazima wawe wanafunzi? Tafuta mwanamke ambaye ni type yako, ni size yako, si watoto wadogo. Na endapo
Mimi mwenyewe sina mume.
endapo utaendelea na tabia hiyo,
Warere.
nisikilizeni, endapo utaendelea na tabia hiyo ya hii unayofanya ya wanafunzi, utafika pabaya, utafungwa kaka.
Mjumbe. Mjumbe. Mjumbe.
Ndio.
Mimi naomba niongee tu hawa ndugu zangu, kama wameona mimi nafanya makosa kwa namna moja ama nyingine, wangeniita, lakini nashangaa amechukua hatua mpaka ya
Ndio.
Ah,
kuja.
Wewe tukuite mara ngapi wewe?
tulishakuita sana, tulishakwambia sana
Tukuite mara ngapi?
Tukanye mara ngapi?
we.
Tukanye mara ngapi? Mara ngapi?
Tulishakwambia sana.
Tatizo wewe unaadaika na rangi ya chai na kati utamu wa chai ni sukari. Sasa na utaisoma namba.
Oa, tumemwambia mara ngapi huyu? Huyu mara ngapi tumeongea naye
Sasa mjumbe,
Basi tufikie mwafaka.
kuhusu hilo swala?
ngoja mjumbe, sasa mbona kama tunabishana?
Mimi hapa ninachoweka kitu kimoja.
Mimi
Oya oya.
Sio tunabishana, tunakwambia ukweli.
nataka niwaombe radhi, kama kuwaomba radhi nimekosea, nimekosea, lakini mngetakiwa mkae chini kama tulivyokaa hivi hapa, tulikaa nyumbani mpaka nafika kwa mjumbe.
Wewe si mjeuri wewe.
Oya babu oya oya.
Wewe tukae mara ngapi na wewe?
Wewe sikia umesikia wewe unajua tuchezee akili, umeelewa?
Sasa wako jeuri.
Yaani kuomba msamaha kitu kidogo sana. Kwani kuongea jamani ndugu zangu mimi nimekosa mnisamehe ishi. Kuna matatizo gani hapa?
Mjumbe, tatizo huyu anajifanya yeye mbabe. Anajifanya yeye, yani yeye ndo anajua kila kitu. Tumemwita mara nyingi tunamuuliza, hataki.
Kuna saidia hapo.
Tumemwita juzi hapa tukamwambia tabia unaifanya sio nzuri, katujibu ovyo. Ndio maana tukachukua jukumu la kukufuata wewe. Na sisi tulichokuwa tunataka huyu utuandikie barua huyu tumpeleke ndani.
Alafu ujue alafu unatuaibisha unajua.
Hapana, tumpe onyo. Sheria itafuata mkondo wake. Hayo ndo mapendekezo yangu. Sijui mhusika anasemaje.
Mimi mjumbe ni kwa tu naomba radhi. Unajua kibinadamu
Omba msamaha, sio nilikuwa, omba msamaha.
Hivi unaomba radhi umekaa? Unaomba radhi unatutania wewe?
Mama makofi.
Unaomba radhi umekaa?
Au tumpe vitasa kwanza kidogo.
mjumbe, mimi mbele yenu naomba tu radhi kwamba penginepo mimi kijana nilikuwa sijui, labda kuna wakati nakosea, kuna vipindi napitia.
Ndio.
Mimi ni kijana, sidhani kama kuna mtu hapa tunalingana naye. Wajaribu kuangalia umri wangu kwanza. Kwa wakati mwingine
Jamani, mimi nimemsamehe. Mimi nimemsamehe.
sasa mjumbe ndo nini jamani?
Nimekusamehe jamani. Mimi sio mwanafunzi.
Hao ndio watu wa kuwachukua hao.
We dada, wewe.
Ah, umesikia oya.
Ngoja basi tumalize hayo masuala mengine.
Huyu sio mwanaume mwenzetu. Yuko sahihi oya. Oya mzee.
Sasa wanamsamehe vipi?
Hao ndio wenyewe sasa hao. Wewe sio wanafunzi wa nini bwana?
Hivi na wewe ulivyokuwa unataka tumpeleke kwa mjumbe, kumbe na wewe ulikuwa una yako kwenye roho yako eh?
Danyaso, punguza tu uweke mchele.
Eh? Kwa hiyo ulikuwa unashika tu.
Basi tufanye tumalize hili
Ulikuwa unapenda ungesema.
Basi tumalize basi kama vipi wewe,
jambo. Tumalize hili jambo.
Subiri tumalize.
tumalize iwe hivyo. Umeona bwana?
Chukua tu.
Umeona dude huyo? Mtoto mzuri huyo hapo.
Nitakukandia.
Huyo ndo akukaa naye, sio wale watoto wadogo wadogo.
Sasa ole wako, tuone mwanafunzi hapo utajuta. Maji ya kunywa ataita mma.
Tajua uchumi. Tajua.
Danganya danganya tu watoto wa watu hapo. Na bahati yako sikuwa na mtoto wangu anayeingia humu. Yaani ningekuwa na mtoto wangu anaye wewe, yaani ningekufurahisha.
Danyaso inatosha.
Basi kwa kuwa
Natosha hiyo vipi na wewe?
Wewe naye
Na wewe unapenda kuona
ameshapita.
umemwokota dodo chini ya mwembe.
tena mama anakuja kupenda pasipo